Aisha, umekuwa adimu sana mbele ya macho yangu. Na kipi kilichokufanya uwe mbali na mimi?
Natafuta pesa.
Ina maana Aisha, pesa zote ninazokupaga mimi hazikutoshi.
Hivi hiyo shilingi 5,000 unanipa wewe ndio unaona inanitosha? 5,000 yako mimi hainisaidii chochote. Na hata mwanangu ana uwezo wa kutafuta pesa na kunigia zaidi ya shilingi 5,000. Hivyo basi, ukitaka twende sawa na mimi, nataka unipe zaidi ya shilingi 30,000. Tutaenda sawa.
Hivi nimesikia vizuri au nimesikia vibaya? Ha! Zaidi ya 30,000. Jamani. Sasa hela hiyo yote si bora hata nikahudumie familia yangu? Eh? Alafu hivi wewe kwa uzuri gani hasa uliokuwa nao? Au kwa kipi hasa ulichonifanyia mimi mpaka wewe nikupe hela zaidi ya 30,000? Wewe bwana, wewe ni mtu wa shilingi 5,000. Mtu atakikupa 6,000 ni dhambi. Unaongea nini bwana? Mimi fikiri hapo umekuja hapo utakuja kuongea vitu vya maana, vya msingi. Unaongea ujinga kabisa huko. Kwanza wewe lazima ujijue upo kwenye level gani. Level yako wewe ni shilingi 5,000 kushuka chini. Sio 5,000 kwenda juu. Hilo lazima ulijue bwana. Sijui umenielewa?
Sikiliza nikwambie Kufinya. Hivi unajitambua wewe? Una akili sawa sawa? Sasa nisikilize nikwambie. Uwezo wa kunipa mimi shilingi 30,000 una. Basi nenda kakae uhudumie familia yako. Kwani hapo mwanzo wakati unanipa mimi hicho kishilingi 5,000 chako ulikuwa hujui kama una familia? Ulikuwa hujui kama una watoto? Siku zote kwani ulikuwa unaniletea mimi? Kama ulikuwa unajua una familia.
Jamani. Sasa hapo kosa langu liko wapi? Mimi ninachokikataa kukuhudumia wewe eti nikupe hela zaidi ya shilingi 30,000 sio hadhi yako. Lakini 5,000 ni haki yako, mimi ndo maana nilikuwa nakupa.
Sasa sikiliza nikwambie. Mimi mwenyewe sina shida ya hivyo vihela vyako. Na ndio maana naenda kutafuta. Ni maana vina maslahi kwangu. Kama hela yako unaona mali 5,000 yako, wapo watoto zako waende shule. Eti unakaa shilingi 5,000 unakugea ndogo. Kama 5,000 unaona mali tandika basi ulalie. Mpumbavu nini wewe?
Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Hivi unafikiri mfano wanatakiwa watoke wanawake? Hivi unaweza ukatoka? Mwangalie mke wangu au mfikie hata kwa bakola. Na sijui nilipotea njia nini, sijui ibilisi gani sijui alinikuta mimi kutembea na wewe. Nilikuwa nakustiri tu kama hujui. Alafu mimi kwanza sina allergy na watu wafupi. Nilikuwa najishangaa tunatembea na kijitu kifupi. Au kwa sababu ya huo mkorogo wako. Pumbavu.
Kwa ujana kike gani alikuwa nawe mwanamke wako?
Sasa huo mkorogo wenyewe sikupi tena hela. Mwewe.
Hey. Pesa naenda natafuta pesa yangu. Mtoto wangu yupo atanisaidia na sina shida ya hela yako. Sawa? Malaya mkubwa wewe. Sasa ingia ushapata mikaba mingine tena unaona bora uharibu kwangu ndio kahudumia wengine, si ndio?
Sasa ukizungumzia 5,000 ujue ndo muonekano wako wewe.
Sawa, na ndio maana naenda kuitafuta hiyo shilingi 5,000.
Basi nenda, nenda.
Sawa? Na wewe hiyo shilingi 5,000 nenda kahudumia hao watoto zako. Muangalie kwanza. Mwanamume utakuwa wewe, si nilikuwa nakustiri tu. Wewe mwanamume wewe, sika mimi tu. Wewe na mimi wote sawa tu.
Ndio maana ukaja kwa
Mimi nimefunga kilemba, wewe umesuka.
hizi swaga unanichukulia kipolepole. Mimi mnyamwezi. Wewe mwenyewe ulikuwa umezimika kwangu mimi kwa ajili ya swaga zako. Sasa hizo unataka kuongea nini? Wewe unanijua vizuri wewe.
Nendaga huko, tumbo kafu kwa kinyozi.
Wewe ushaishiwa, umekongoloka, bado unategemea kunichuna mimi? Mimi mwenyewe jina langu umesikia naitwa Kufinya. Mimi kazi yangu kukamata watoto kama nini na kufinyeni ta, alafu na kuacheni. Ndio nishakuacha hivyo. Tena usije ukanishobokea kabisa. Mjinga wewe. Ha? Hivyo akili zako kabisa mimi nikugeuze zaidi ya 30,000. Wewe. Wewe kwani unachekesha? Mjinga wewe.
Hapana. Sikiliza, mimi siwezi nikaingia humo ndani.
Twende, mama hayupo.
Hata kama anaweza karudi akanikuta humo ndani.
Mama hayupo.
Hata kama akirudi akanifuma humo ndani.
Ah, we. Wewe. Chane.
Dada wewe, wapi huko sasa hivi?
Naenda kwa shoga yangu hapo pia mimi
Basi mimi umguu nilikuwa nakuja nyumbani kwako. Na kinachonileta huko nyumbani kwako kuhusu huyo huyo shoga yako.
Haya, yapi tena?
Hivi dada, katika dunia hii kuna mtu anayependa kufuatilia maisha ya mtu?
Hakuna.
Au kuna mtu anayependa kumbadilisha mtu?
Hamna.
Mtu si unajibadilisha mwenyewe? Lakini nashangaa yule shoga yako anataka kuibadilisha eti familia yangu mimi. Hivi yule mtoto wake ana hadhi ya kuja kuoa mwanangu?
Umefikia huko. Nashindwa hata kukujibu.
Mimi ndo nimeshasema, kwa sababu mwanangu bado hajamaliza kucheza na dunia. Nataka kwanza aitawale dunia.
Mbona mweke mtoto kwenye maadili mema? Eh? Yule mtoto wa kike mama. Kwa nini afanye mambo kama hayo lakini? Utakaa naye mpaka lini nyumbani? Hebu kwanza mtoe kwenye maisha yale ya suruali, muweke kwenye mambo ya magauni. Eh? Kwa nini unafanya namna hiyo? Mtoto kapata ile ndio riski yake. Wenyewe umependana. Kwa nini unafanya mambo kama hayo lakini?
Aliyekwambia mwanangu kampenda yule nani? Hivi mwanangu anaweza kumpenda kikaragosi kama yule? Anajifanya shehe, anajifanya anaijua dini, unafiki mtupu. Kama yeye shehe, kama anaijua dini, akaelimishe familia yake. Mwanangu bado dunia hajaimaliza. Nataka mwanangu atembee, aonekane. Yule akimuoa yule, mwanangu ataenda kumfunga funga ndani kama maiti, kutwa mishungi, mara sijui kitu shida gani.
Mama wao kuna kuelekea sana.
Mimi ndo nakutuma, nenda kamwambie.
Haya. Mama wao hivi ndo malezi anaelewa wewe. Unataka kumchanganya mtoto wako? Lakini mwanangu maneno yako mazuri, nimeamua kunifanya. Haina shida. Tuko pamoja mpaka elimishe. Hilo lengo lako lilitaka.
Sawa, mimi mama nashukuru kama tupo pamoja katika hili. Manake kama unaonesha upo pamoja na mimi, basi naamini kwa baraka zako hili jambo litakaa sawa. Kwa mimi nashukuru sana kama upo pamoja na mimi.
Wala usijali mwanangu. Pambane shughuli itapita kama kawaida.
Sawa, kikubwa dua zako tu mama, manake baraka za kina mama nyinyi ndo mambo yote yanakuwa mepesi kwa baraka zenu. Kwa mimi kikubwa zaidi nahitaji baraka zako ili mradi ya mambo yakae vizuri inshallah.
Amina mwanangu, litapita tu hilo wala usijali.
Sawa, nashukuru sana. Basi sawa, mimi kama hilo jambo lipo vizuri katika mfumo huo na nalisapoti, nashukuru zaidi dua tu na dua zako mama ndio ambayo litaweza kufanikisha zaidi.
Wala usijali kabisa. Naomba Mungu
Inshallah. Haya mama, mimi naona endelee huko, endelea na kazi yako hapo, mimi nikajiandae. Unajua tena ile ya kwenda madrasa hiyo.
Wala usijali mwanangu, nachagua chagua hapa.
Ndio.
Kwa hiyo
Basi sawa, baadaye.
Unasubiria nini sasa? Mimi nataka nilale.
Subiri kwanza. Mungu mpenzi wangu,
Ya.
kuna kitu nataka nikwambie.
Niambie.
Unajua wewe ni mwanaume ambaye upo kwenye moyo wangu,
Nalifahamu hilo.
na ndio maana niko radhi nipambane hata mama yangu asili nije tule mimi na wewe.
Sijakuelewa unamaanisha nini kwa kusema maneno.
Sawa. Maana yangu ni kwamba si unakumbuka kuwa juzi nilikuhadithia kwamba kuna mwanaume ananifuatilia na nimekataa kuolewa kwa ajili yako.
Ya. Kwani mimi yote nafahamu.
Unanipenda sana na mimi nakupenda sana mpenzi wangu. Kwa hiyo mimi najua kuna viunzi vingi vitavuka. Afu na kimoja cha kiunzi ambacho inabidi tukivuke pia. Nakupenda sana nisikie. Usijali, nisikie. Sijui unanielewa.
Nimekuelewa.
Poa. Kwa hiyo ndio hicho tu unachotaka kuzungumza au kuna kingine?
Ndio hicho.
Tu basi. Basi sawa.
Kwa tulale.
Yeah, masuala nini tena?
Mimi sitaki kulala tulale. Tupige nyumba na story.
Ah, stori sasa hivi.
Eh.
Mimi nataka kulala.
Ndio story kidogo.
Ah ah.
Alafu ndo tulale.
Hebu nisikilize. Sasa hivi huu ni usiku. Afu na sasa hivi ni saa 6. Kama nilivyokuambia kesho kuna sehemu inabidi niwahi niende. Kwa hiyo tufanye tu mpango tulale ili kesho niwahi niende. Mimi nakujua.
Mwah.
Okay.
Kwa tulale.
Yeah.
Haya.
Pita.
Anza wewe.
Pita bwana.
Kule unaogopa ukutani.
Bwana pita, mimi nataka nilale wa kwanza kwa sababu usiku nataka nikatoke niende choo.
Ndio si hapo.
Ah, pita bwana.
Au unataka kufanya nini hapo choo? Haja gani?
Afu nikwambie kitu wapi? Mimi na shida kinoma.
Kwa tujifunike.
Mashuka yote nimefua.
Aya baby.
Kwanza kuna joto kinoma, unajifunika unataka nini?
Aya, ish.
Ah, na leo sitaki kukumbatia, unasikia?
Mwenzangu.
Ah. Yaani nimechoka kinoma. Shanza.
Sasa mimi jamani nimekumisi. Afu niambie nilishaanza. Niache baba.
Asante shoga yangu.
Karibu shoga yangu. Poa mzima.
Mzima.
Za kwako? Safi.
Shoga yangu, mama nimemkuta.
Mama katoka sasa hivi si mchana.
Hata sio muhimu ambalo limenileta hapa shoga yangu. Mwanzo na shida.
Vizuri.
Mwanzo na mimba.
Hivi ujue wewe ajabu. Yaani hilo nalo tatizo. Eti mimba. Mimba tatizo?
Yaani laiti ungejua sikupanga kuzaa sasa hivi. Hapo hapo zo point. Yaani hapo hapo. Yaani umeenda kusa kuni point.
Sema ulikuwa unatakaje?
Shoga yangu, unakumbuka dokta yako?
Daktari mimi wako wengi.
Yule mara ya mwisho mpaka ukasema mwenzangu siku mbili siku tatu tu yani ukawa uko fresh.
Naenda kwa shughuli zangu. Namkumbuka. Jana yeye ametoka kuongea naye.
Uweze kunipeleka?
Hivi shoga yangu, unajua kama kuwa ni dhambi? Unalijua hilo?
Bwana we. Ungekuwa unajua kwa kuwa ni dhambi, sasa hivi wewe ungekuwa na watoto zaidi ya 6. Leo sasa mimi ni dhambi kuoa.
Anisamee tu Mwenyezi Mungu kwa hilo. Sawa, unataka kwa lini?
Kesho twende.
Kesho?
Eh.
Okay, poa, jiandae. Bado ziara zako mara wa mwisho ukaniambia anataka hela ndefu sana. Jiandae.
Hilo hela sio tatizo shoga yangu. Mimi shida yangu tu sababu mume wangu akijua. Mimi mimba nitazaa, mimi kuzaa sasa hivi sina mpango kuzaa sasa hivi.
Haya, sawa shoga.
Shoga yangu. Nili watu hawa wawili. Maana nakujua lokoloko. Nikisikia huko mtaani maana si mwambia hao mwambie Mwajuma unanijua.
Poa.
Nitakujalia nitajitengeneza hivi utoamini. Wewe wakuta sasa hivi hapa hapa. Unanijua.
Haya, shoga yangu, nimekuelewa. Wewe nenda kajiandae, kesho tunaondoka.
Wewe sema hivyo umenielewa lakini unanijua. Haya mimi naenda.
Poa, karibu.
Unajua mimi sipendi. Mimi nikiwa na njaa zangu sipendi kutembelewa.
Tumbo Kula mume wangu, maisha ndo haya.
Hiki chakula hujapika wewe.
Injinia mimi mwenyewe.
Mimi najua ukipika. Hujapika wewe. Mama yako ndo kapika hiki chakula.
Wewe umejuaje kama kapika mama?
Kwani hujawahi kuja kupika kule nyumbani?
Waida.
Be mama.
Wewe nani?
Ah, shikamoo.
Hivi nakwambiaga nini wewe? Nakuuliza nakwambiaga nini? Sina kwambiaga utafuta mwanamume mwenye msingi. Unaenda kuniletea hivi vikaragosi nyumbani kwangu? Unaenda kuniletea upumbavu. Hivi mwanamume kabisa wewe atakusaidia nini wewe katika maisha yako? Sinaongea na wewe.
Mama, lakini huyu ni mpenzi wangu ambaye nimechaguaje kunioa mama yangu.
Sawa, lakini nimekwambia tafuta mwanamume mwenye kazi ya maana. Tafuta mwanamume mwenye pesa atusaidie. Unaenda kuniletea undondocha huyu anatusaidia nini sisi huyu? Unaniletea mimi shoga kama huyu nyumbani kwangu kwa kazi gani mimi? Sipendi upumbavu jue. Wewe anakupa nini?
Mama, si ndio mwanaume aliyomchagua nioe?
Ndio mwanamume alomchagua kuoe.
Eh, ndio ipo kwenye moyo wangu.
Wewe unaona atakuoa huyu? Huyu unavyomuona wewe muonekano wake jinsi alivyo, wewe unamuona atakuoa huyu? Yeye mwenyewe anasubiri apewe. Wewe atakupa nini huyu? Mpumbavu kweli wewe. Tena iwe mwanzo na mwisho kuniletea misukule nyumbani kwangu. Sitaki. Nimekwambia tafuta mwanamume mwenye msimamo. Unaenda kuniletea pumbavu kama kazi gani?
Mama ana msimamo.
Pumbavu wewe. Na wewe nyanyuka, toka. Toka nyumbani kwangu. Tena ukome siku nyingine mpumbavu wewe. Yaani mimi napika chakula au unakwenda kuagea hao pumbavu wenzio hao? Na wewe ukome. Kama una kwenu pumbavu wewe.
Niache. Niache bwana. Kwa hiyo ndio ulipanga hivi. Ah, wewe umepanga. Kwa hiyo mimi umesikia kama nilivyodhalilika. Acha mimi niondoke.
Amna mama, usiondoke.
Kwa hiyo unataka mimi nibaki niendelee kubaki hapa. Akinitia kelele za mwizi. Hebu niache bwana.
Ah ah.
Niache. Niache nimekwambia wapi? Nini?
Mama, usiondoke.
Hebu niache. Kama unanihitaji kunifuata mimi, njoo nyumbani.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين. فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. بسم الله الرحمن الرحيم.
ويل لكل همزة لمزة الذي جمع مالا وعدده.
يحسب أن ماله أخلده. كلا.
Mambo.
Poa, habari zenu?
Nzuri.
Wazima kabisa?
Kawaida.
Sasa hizi shehe, safi mzima za siku nyingi.
Safi kabisa, si wewe? Za kudamshi.
Nzuri.
Haya basi, inshallah. Maana oho. Warda,
Eh.
samahani kidogo, samahani, nakuomba
Haina shida.
mara moja, samahani. Mambo vipi? Shukuru sana kwa kunisikia wito wangu, na hii inaonekana ndio sifa ya kwako, kwa sababu hata jina lako linaonekana na tabia zako. Waarabu wanaita Warda, Warda manake ni ua, na wewe uzuri wako unafanana na lile ua tena la waridi. Lakini tuachane na hayo, unaelekea wapi sasa hizi?
Hapa namsindikiza rafiki kanunue vinguo nini hapo sokoni.
Aha. Samahani kidogo, nilikuwa naomba nipate muda kidogo na mazungumzo na wewe.
Kwa sasa hivi?
Aidha kwa sasa hivi ama kwa muda wewe, yani wewe utakapopata muda wowote, kama baadaye.
Kwa sasa hivi hapana, naenda kwanza sokoni. Labda nikirudi nitakutafuta.
Aha. Ah, basi inshallah mi nadhani hata hiyo mida ya baadaye sio mbaya, kwa sababu umeshakubali na mimi sitotoka hapa, nitakuwepo hapa hapa na kusubiria mpaka utakaporudi. Yaani hapa hata leo mchana sidhani kama nitaenda kula, nimeshashinda tayari.
Sana. Haya.
Basi sawa, baadaye.
Lakini sina nauli.
Lakini nini tena? Aha, nauli ya huko unapokwenda. Basi sawa, ngoja hapa nikuongezee tu kidogo hii. Hii nadhani itakutosha hii ya kwenda na safari yako. Ukirudi basi inshallah tutaonana tena baadaye.
Hii. Ongeza hiyo.
Hii nyingine ni ya amana ya watu ambao nimepewa nishike. Ndio hivyo. Kwa hiyo naamini nitakufikisha.
Wewe. Lete zile zote. Unadhania kuongea na mimi ni mchezo? Mimi ndio Warda mwingine photocopy. Kwa heri. Naenda nikirudi nikukute hapa.
Ah, Warda. Mambo vipi?
Poa, mzima.
Mzima, habari yako?
Fresh.
Naona unajipiga selfie kidogo.
Kawaida.
Ah, kama utojali, nilikuwa naomba nikupige.
Unaelekea wapi sasa hivi?
Nilikuwa naelekea madrasa mida hii.
Okay, kama ni madrasa nenda nisicheleweshe.
Hapana, haina shida wala usijali. Wacha tu nikupige picha, alafu kisha hapo nitakwenda baada ya kumaliza. Oho. Astaghfirullah.
Haya, asante. Nashukuru.
Ah, usijali, bila kushukuru. Mi pia nimelizia kabisa, nimefurahi na ninashukuru sana.
Nashukuru kusikia hilo.
Ah, basi usijali, wacha mimi nielekee tu madrasa.
Haya, poa.
Basi baadaye kidogo.
Haya, bye.
Haya, sawa, kwa heri. Ah, hatari sana. Mwenyezi Mungu ajua kuumba. Manake mtoto kuanzia chini mpaka juu yupo vizuri. Ukiangalia usoni balaa tupu, ukiangalia figa namba 8 kwa muda, kwa hali kama hii hatari sana hii. Oh. Oh, okay. Basi inshallah nimwachie Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo hicho ndo kilichokuleta hapa, si ndio?
Ndio mama, kwa sababu hili jambo linanisumbua sana muda mrefu sana. Kwa hiyo nikaona nilifikishe kwako, naamini nitapata ufumbuzi wake.
Sasa linavyokusumbua wewe hilo, na mimi ndo mwanangu anavyoona nasumbuliwa vile vile. Na ameshaniambia siku nyingi sana habari zako. Nilikuwa nakusubiri tu uje kwa hamu. Sasa basi, sihitaji kusikia hilo swala.
Nimekuelewa mama katika maelezo yako, kwa sababu naamini hili jambo ni la heri. Sasa sijajua nalo umelipokea katika mfumo huu.
Sikiliza nakwambia, ninavyokuona tu hapo hapo tu ninavyokuona, una hadhi ya kuwa na binti yangu hata kidogo.
Kwa nini mama?
Ana watu wake wa kumuoa, sio wewe.
Hapana mama, haya mambo ni ya kuweza kuyapangilia tu vizuri, kwa sababu hakuna mtu ambaye mwenye jambo la kwake. Haya mambo yote anataka Mwenyezi Mungu mwenyewe anatuambia katika Qur'an, man istataa minkumul ba'ata falyatazawwaj.
Kama Mwenyezi Mungu ametuamrisha kwa mwenye kufikia viwango hivi basi anaruhusiwa kuoa. Sasa na mimi hiyo viwango naamini nimeshafikia ambao vya kisheria ya dini ya Kiislamu. Kwa maana nikaleta maelezo yangu kwako ili mradi nipate msaada wako. Tafadhali.
Tafuta kwanza maisha. Unakurupuka kurupuka utakwenda kuoa upate kuwanyanyasa watoto wako. Ubwabwa wa shingo huja kutoka hapo ulipo. Unataka uniolee binti yangu uende ukamnyanyasa, si ndio? Uoe wewe, ukulishani kulishie mimi. Kwanza mwanangu bado anahitajika na dunia. Dunia hii mwanangu bado hajaitumia. Mwanangu anatakiwa asuke, apendeze, apake losheni. Mtoto akitembea njiani awe anaita. Upo baba? Mtoto akivaa suruali mtoto aonekane. Unataka umchukue mwanangu kamvesha vesha mishungu huko kama maiti? Hilo sahau kwangu.
Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala pia anasema riziki ni miliki yake. Inawezekana leo hii nikadharaulika mimi kuonekana kwamba labda sina chochote kitu kutokana na uostazi, lakini hivi vitu ni vitu viwili tofauti kuhusiana na masuala ya riziki. Masuala ya riziki ni mipango yake mwenyewe Mwenyezi Mungu. Wapo lakini pia kama Mungu mwenye kupanga lake linakuwa katika mfumo huo. Kwa katika masuala ya riziki, naomba mama, wala ondoa shaka. Mwenyezi Mungu ndiye aliyetuumba sisi sote na riziki ni miliki yake Mwenyezi Mungu. Kwa katika hili ondoa shaka, naomba tu nisaidie katika hili jambo.
Hebu nitokee huko. Yaani ukatoka.
Huu ni mtihani na hizi shida hizi zinazokuwepo ulimwenguni. Tukishabainika kwamba ni maostazi, basi huwa tunadharaulika sana, tunaonekana hatuna maana kabisa katika jamii. Sasa hili tatizo hili Allah mwenyewe alifanyia ufumbuzi wake, lakini niseme tu kwamba maostazi nao ni watu kama watu wengine na ni binadamu, wana haki kama za watu wengine. Uostazi maana yake ni uongozi katika himaya ya dini tu. Basi inshallah Mwenyezi Mungu nikuachie hili, naamini kwa kuwa ni jambo la kheri, Allah kwa uwezo wako naomba ulijalie inshallah.
Haya, za huko utokako.
Mama, sijui za nyumbani.
Mimi si jambo. Salama tu. Hivi dada yule alikufikishia ujumbe wangu?
Hakuna mtu yote anakuja nyumbani kwangu dada.
Basi atakuwa kaogopa kuja kukwambia.
Kuna nini?
Ujumbe niliompa kuhusu kijana wako.
Amefanya nini tena jamani?
Kama alikwambia mama yake, kama hajakwambia, sasa mimi ndo nakwambia. Ukae chini umwambie mtoto wako. Mama Warda anakwambia ukome kumfuatilia mtoto wake. Kwani yeye hana hadhi ya kukaa na binti yangu.
Mama Warda, usiseme hivyo, mtoto amepata bahati, kapata mchumba, nataka muoe. Leo unaongea maneno hayo.
Mwanangu hawezi kuishi na kikaragosi kama yule.
Usiseme hivyo.
Mimi ndo nimeshaongea. Sipendi. Kwa sababu najua atakapomuoa mtoto wangu lazima atakuja kuwa mtumwa tu. Yaani hiyo lazima. Na kingine mwanangu bado hajaitawala hii. Atakuwa kama mtumishi. Kwa hiyo sitaki. Mwanzo na mwisho. Na endapo ataporudia sina ujirani na wewe wala ushoga.
Sawa, lakini wanawake wengi atapata tu mwanamke atamuoa mwanangu.
Unajua ningekuwa sikujui vizuri, basi ningecheka sana niliposikia tatizo lako kwa mara ya kwanza.
Kwa nini unasema hivyo?
Ni vizuri kutaka kujua kwa nini, ila labda nikuulize swali rafiki yangu. Hivi unaijua thamani yako hapa mtaani?
Naitambua sana thamani yangu, lakini katika hili lililonisibu nikaona nikupate ili mradi unipe ushauri, kwa sababu pamoja na kuzingatia kulinda ile heshima yangu niliyokuwa nayo hapa mtaani.
Unajua fika sifa mbaya zote anazo yule mwanamke. Yule mwanamke hapa ni kiguru na njia, hajatulia hata kidogo eh? Mwanamke kila sifa mbaya unajua wewe anayo yeye, alafu wewe uangalii heshima yako, ili mradi wewe unazungumza tu. Achana naye. Wewe vipi?
Rafiki yangu, nisikufiche tu, swala la kusema kuachana naye hili jambo kidogo litakuwa ni gumu. Mimi nimekuja kwako nategemea unipe ushauri wa namna gani kuweza kulifanikisha hili, lakini sio kusema kuachana naye.
Sasa wewe ndio unanithibitishia ama kweli kusoma dini sio kuwa na imani.
Rafiki yangu, nadhani mimi naye tunaheshimiana sana tena sana sana tokea miaka na miaka, lakini katika hili nadhani umenivunjia adabu sana, umenitusi. Nadhani mimi kama hivyo ndivyo na ushauri hamna, basi wacha tu nikatafute ushauri sehemu nyingine. Heri tena.
Nenda. Unafikiri vipi? Kwa sababu hata huko unakwenda kama utampata mtu kweli unataka kushauri, atakushauri kama nilichokushauri mimi. Wewe mtu gani rafiki yangu? Ukionekana unaonekana shehe, kumbe mpumbavu kabisa akili hauna. Watu wengine siku hizi.
Kwa kuwa mwanangu, kila jambo linapangwa na Mwenyezi Mungu. Tujue lilishashindikana. Sababu gani mimi sitaki aibu hapa mtaani? Na nasikia yule msichana hajatulia.
Tatizo sio binti ya kai, tatizo kubwa linakuja hilo neno kwamba hili jambo limeshindikana.
Yaani mwanangu, bora ufanye tu uamuzi mwingine, sio tena kwa hili.
Kwa hiyo mama, uwezo wako wote ambao nilikuwa nakutegemea ndio umeishi hapo.
Ndio maisha yako mwanangu, sina jinsi tena. Ufikirie, uwaze cha kufanya nini.
Sawa.
Kung'ang'ania tu, kung'ang'ania tu. Utafikiria mwanamke mmoja mtaani hapa. Wanawake kibao mpaka aje akutoe roho.
Hodi, hodi, hodi. Wenyewe. Hodi. Hodi wenyewe mko huko wani napo? Oh, mashallah, naona kuna binti hapa ambaye moyo wangu wote hauna hali.
Umefuata nini?
Jamani Warda, hebu kuwa mpole. Unajua wazi kabisa namna gani nateseka kwa ajili yako. Wewe ndo kila kitu katika maisha haya duniani pamoja na akhera pia. Nionee huruma katika hili.
Silishakukataza tabia kunifuatilia na kuja nyumbani kwetu.
Lakini Warda, hayo mambo ni ya kuyapanga tu mimi na wewe.
Wewe ndio kunioa mimi. Mamako juzi alikwambia. Si alikwambia usije hapa?
Tuachane na habari za mama, tupange tu mimi na wewe mipangilio yetu, mama atafahamishwa tu.
Unaujua moto wake vizuri. Eh? Nimuite?
Hapana kumuita mama, simuite mama. Najua akija hapa mambo yote yataharibika hapa.
Mama!
Oho, basi basi basi.
Mama!
Basi.
Jaruta mparamia ukuta usona haya wewe. Eti wewe ndio kunioa mimi? Kuniweka ndani kabisa mimi wewe. Univalishe majuba nzeeke nisionekane mtaani. Mamangu atalishwa na nani? Ah! Kaka wewe nitake radhi. Nitake radhi sana eh? Hey. Hebu kwanza nijiangalie. Yule kumiliki mzigo kama huu. Watu wengine hawajielewagi. Tena ukija tena wewe mbwa mwitu wewe. Hey. Kuolewa? Hey. Esa asahau tu mimi.
Haifuti. Wazuri wapo wengi. Zaidi yangu. Kwa hiyo mama.
Naona kumekuchea. Maana ikifika saa hizi kwa kweli ndo kope asubuhi.
Msichana mzima sina hata cha nuru.
Ai, leo hiyo ndo inatoka na kurudi au ndo inalala?
He? Yaani hapa mamangu ngoma kesho hii. Siwezi kurudi leo leo. Lazima nilale.
Sawa, mimi ninachotaka unirudie na hela tu hapo, usinirudie mikono mitupu.
Hivi mama, nishai kwenda kurudi bila hela mimi?
Msisitizo muhimu.
Nishai kwenda nikarudi bila hela? Sema tu mwenye ukweli wa Mwenyezi Mungu.
Amna, haijawahi tokea.
Sasa unaogopa nini? Tena sasa kuna Wakongo wamekuja.
We.
We?
Sasa sikiliza nikwambie, kama ndo hivyo, we hata usiporudi, kaa tu huko huko, mradi tu nitumie hela kwenye simu.
We.
Pambana.
Usijali shoga yangu. Hata ningekaa wiki shida hela ingie.
Wewe tu nitumie kwenye simu.
Kwa hiyo mpenzi wangu, bye. Nakupenda. Bye.
Umependeza.
Tena. Mimi naondoka zangu.
Aya, poa mai. Okay, usiku mwema.
Bye.
Aya.
Mama, yule dada umemwona alivyotoka?
Dada gani?
Nilikuja naye usiku jana.
Nimemwona kapita. Kwani vipi?
Mama ameshaniibia.
Kakuibia? Kakuibia nini?
Kanibia kila kitu.
Nini na nini?
Kanibia wallet, kanibia simu na hela zote, yani hadi vitambulisho vya kazi.
Mnayataka. Kila siku tunawaambia jamani, wateja wetu acheni vitu mapokezi. Ukiwa na pesa zako acha mapokezi.
Nilimwamini kuwa kama mpenzi wangu.
Ulimwamini?
Eh.
Sasa mbona kakuibia?
Sikujua kama atatokea haya.
Tajua mwenyewe, mimi nitajua wapi? Alafu kwanza umepitiliza muda. Saa hizi mpaka saa hizi saa 6 baada ya kutoka saa 4.
Kwa hiyo mamangu nadaiwa.
Unadaiwa? We vipi? Kila siku ndio tabia zenu. Tukiwaambia wateja jamani, acheni vitu mapokezi, amkubali.
Mama, mimi sijajua kama itatokea kama hivi.
Sasa hela yangu mimi naipataje? Kwani wewe unakaa wapi?
Mama, mimi nakaa mtaa pili tu.
Mimi hela nimeshakusamehe. Kwa sababu nyie watoto wa siku hizi mnajiamini, unajifanya kama guest ya baba yako hivi. Nenda zako kwanza, sikuona unanitia kichefuchefu hapa.
Vipi ndugu yangu?
Haya ndio mkanda ikawaje?
Iweje? Nimemtiririsha.
Kama kuona
Nimemchamba. Kanijia hapa nakwambia yaya na mkanzo wake kama mkunguto wa mashine. Haya koga nimemchamba vizuri. Nataka mimi mtu aniharibie siku.
ajitambui yule.
Ananijua ananisikia mimi nataka mtu aniharibie siku.
Kwanza ana visenti.
Hata kama akiona visenti, lakini kwa wewe hakufai. Lakini sijui mwenyewe uamuzi wako. Kwani umeshafikiria mwenyewe kutaka kuwa na mume?
Mama mimi kuolewa bado. Kuolewa? Hey. Siolewi.
Na bora hata usiolewe, maana hata ukiolewa mimi nitakula nini? Nitakula wapi? Ndio ushaenda mbilini kwako, ndio ushakaa kwa yule shehe. Ndio atakuvesha vesha mishungi, ndio atakuvesha vesha mijuba, kwa mama tena usiende, nitakula nini mimi?
Mamangu vitu vizuri vipo, hata nikiolewa utakula wewe, utavaa wewe, utaishi pazuri.
Na vizidi kama hapo ulipokuwepo kwangu. Hapa sasa hizi umerudi najua nina uhakika. Kwa sababu ukiolewa mimi nitakuwa sina raha, yani nitakuwa sili vitu kwa kujinafasi. Kama ulipokuwa hapa nyumbani kwangu.
Kwanza mishungi mamangu sasa hivi nazeesha. Majuba yale. Unakuta mtu hivi eka la njano huu. Mimi. Kwanza hapa yenyewe nimevaa nguo.
Nitaishi na nani mimi hapa?
Hapa.
Saa hizi nimekaa nategemea bosi wangu usharudi, najua nitashiba.
Nimesahau.
Hey.
Wewe.
Afu kakae kwa shehe.
Eti kope nakwambia hapa ndani kanunue kope, lakini chukua kwanza huko.
Nitaiona wapi mimi haya?
Mama yake.
Jamani. Basi ingekuwa vizuri ukaeka na nyimbo. Ungeweka na nyimbo kabisa sasa.
Afu 500 ile kimebakia sijui.
Yaani wewe kuzaa jamani mali.
Sina.
Ingekuwa mgumba hapa mimi saa hizi nipe bwana hata 100 kama ipo wewe lete. Si unaenda kutafuta nyingine?
Wewe.
Walda mwanangu, mbona nifanyia hivyo?
Mzaa chema. Tena mamangu nataka yani mwaka huu nataka nitoke mtaani.
Kwa hivyo 100 100 au.
Hapo vipi?
Sasa mambo kama haya ushakuwa kwa uleshi wako. Mimi nazipataje hizo kwa mfano? Haya, mada ishapata hela chai, bosi wangu usharudi.
Nimebarikia maji ya kuoga.
Mimi nimekaa nasubiri bosi wangu rudi nipike chai ninywe njena nime ananiambia habari ya maji.
Sasa tutafanyaje?
Kalale kwanza, ukiamka utakula.
Kama mama kuletea mkoba, simu na viatu.
Hata nguo nitakufulia ukitaka. Nitafanyaje? Kwanza niangalie kuchelewa nikuongopa au kufanya ona. Huu si utumwa au jamani?
Ah, Mima. Habari bwana.
Yes.
Sawa sawa. Hivi shoga yako yupo yule?
Shogangu.
Eh.
Shogangu yupi? Maana ni mashoga wengi.
Ah, Mima, namkusudia Warda.
Aha, Walda mbona yupo?
Sasa nilikuwa nina kashida kadogo, kama hutojali nilikuwa naomba unisaidie.
Shida gani tena hiyo?
Nilikuwa naomba kama upo uwezekano, nilikuwa naomba ukaniitie. Na shida naye kweli, naomba unisaidie katika hilo.
Poa, nisubiri kama dakika 3 hivi narudi naye.
Haya sawa, ndio maana kukubariki sana. Kaganda hapa kaka na posta.
Unamwona eh? Ana bahati. Yaani anakwambia ana bahati. Ningemkuta mimi hapa. Anachojifanya king'ang'anizi kitu gani kama kunguni huyo?
Lakini mama si mapenzi tu.
Mapenzi kitu gani? Ana mapenzi gani yule? Ana mapenzi gani unavyomuona pale alipo?
Akia Mungu alipokimbia.
Anataka kwenda kumpa shida tu mtoto wangu. Na ningemkuta leo, ushawahi kuona ugomvi wa mtu na mkwewe? Ningemtia makofi mimi leo yule.
Hatari.
Ningemtandika mimi nakwambia yule kama majini angetupia mie. Yaani mtoto kila ukimkataza asikii, na siku nikimtia mkononi, na sio leo tu. Leo si nimemkosa.
Ah, mama bana, mwache bana.
Nisikilize vizuri, wewe ndio ulionifuata nyumbani. Leo si nimemkosa hapa. Sasa siku kokote ukimuona, wala usiwashtue. Nifuate nyumbani. Alafu atakiona cha moto.
Alipokimbia. Wewe sio ustazi.
Fresh. Alafu nilikwambia mimi sipendi mambo yako. Yaani wewe ukikaa huko unanisahau sana. Mara wiki, wiki mbili, ujue mimi unakuja tu mara moja.
Hamna bana, unajua nini tatizo langu?
Alafu
Na wala sijakusahau.
wewe haya, endelea kunisahau hivyo hivyo, nitakukuta kitu, nitakukuta jambo.
Sasa mimi nawezaje kusahau?
Ndio kama hivyo wewe wiki ngapi hujaja? Sana anzaje kukusamehe hapa? Nikwambie tu leo uondoke.
Sijakuzuia.
Wewe sema hivyo hivyo uondoke. Okay. Alafu bora sasa kuja mapema kwa sababu nahitaji kuhama pale nyumbani unajua. Sasa unaona tulivyokaa bwana ni ovyo ovyo. Mimi nahitaji kuhama. Nahama sasa nahitaji unapokuja nyumbani. Sasa hivi naona ndio hii.
Wewe, huyu ni nani?
Hebu nisikilize.
Nakuuliza huyu ni nani?
Sikiliza kwanza. Subiri, subiri. Kuwa mtaratibu basi kwanza.
Sema huyu ni nani? Wewe, huyu nani wako?
Sikiliza basi.
Dada samahani.
Niachie kwanza, niachie. Mbona kwa hivyo wada.
Wewe.
Wada, subiri basi.
Ehe, sema.
Wada, mbona unakuwa mkorofi hivyo? Nitakujibu, kwanza niachie basi. Tunakunjana hivyo tunataka.
Jibu hapa hapa, usiniambie nikuachie, sikuachii. Jibu.
Sasa tunakunjana hivi mamangu.
Mama yako nimekuzaa.
Wada, acha utoto bwana.
Hebu kwanza. Wewe tulia. Shensi mimi. Hivi wewe, mimi navaa malapa. Nywele umeniambia ni shevu. Mke wako huyu unampelekea hela akasuke. Viatu avae, si ndio? Mama yangu hali naja kupa wewe. Juzi nimekupa wewe.
Basi
Nakuuliza wewe.
Wada, mtulia basi. Mbona tunazalishana hapa njiani bwana?
Ingekuwa njiani ungekaa naye hapa.
Unanidhalilisha mimi, si ndio?
Hebu nisikilize, tutaongea. Hebu nisikilize basi.
Sitaki.
Wewe unajua mimi nani yangu huyu? Hebu nisikilize basi. Hebu niache kwanza basi. Wada, hebu niachie basi.
Sikiliza sasa nikwambie kitu. Hela zangu utazilipa. Naondoka. Hela zangu utazilipa. Utajua nitakupeleka kwa Mpalange au nitakukabishia rahuni. Naondoka. Malaya mkubwa wewe.
Ah. Nisikilize.
Nikusikilize, nitakusikiliza nini?
Yaani achana naye.
Kila slice tu nisikilize. Eti achana naye. Hivyo unanichukuliaje? Umeona mimi mpumbavu sana, si ndio? Kumbe siku zote uko na mimi alafu unanidanganya. Wewe si uniambia una mtu wewe.
Yule mimi kanizoea tu, ni mdada mtaani.
Nisikilize wewe. Mimi sio chizi wala sio mtoto mdogo. Unataka niambie vyote vilivyoongeleka hapa mimi sijavisikia, si ndio?
Sasa unamwamini kweli?
Nisikilize. Mimi sio aibu. Alafu pia sishei mapenzi. Sijui unanielewa?
Hebu nisikilize basi. Hem Zamda, hem nisikilize.
Ukishamaliza utanitafuta.
Nisikilize lakini Zamda. Kwa hiyo ndo unaondoka sasa. Zamda. Ah. Zamda. Ah.
Zungu, mimi nimekuita hapa nina shida. Mwanangu huyu anasoma yuko form 2. Sasa kuna libaba lina hela zake. Anamsumbua sana binti yangu. Sasa na mimi sina pesa ya kuendeleza tena masomo huyo. Sasa nina imani nikikupata wewe, yule baba mimi pesa kwake nitaipata.
Huyo jamaa unamjua vizuri
Huyu mwenyewe namjua.
na una uhakika na pesa?
Hela nazo.
Kwa lini unataka kufanya?
Kesho.
Kesho muda gani?
Kesho mida jioni jioni.
Sasa sikia, panga mkakati wako, ukishakuwa tayari kati ya kesho tunaifanya hiyo issue faster tu hizo hela hizo.
Basi haina tabu. Mimi nitamwambia akienda tu mimi nakupigia simu.
Sasa usiniangushe, na mimi nimeona hiyo dili linafaa kwa sababu ni mwanafunzi, ni kesi kwa serikali.
Ndio.
Sawa, ila watu wasijue.
Sawa sawa. Basi usijali. Twende.
Mama, kama tulivyozungumza asubuhi, safari yangu nadhani ni kesho asubuhi, na nakusudia nitoke asubuhi sana ili mradi niondoke na boti ya alfajiri. Kwa hiyo nadhani wacha mimi nielekee kule nikafanye kazi, kwa sababu tumetuma maombi muda mrefu sana, wewe mwenyewe unajua. Sasa baada washayajibu majibu yale, sijaona sababu ya kuendelea kukaa huku tena. Wacha mimi kesho nitoke mapema tu kwa ajili ya hiyo safari.
Nashukuru Mungu. Yaani kama Mungu alikuwa na wewe pamoja. Wewe nenda mwanangu, kafanye kazi kwa roho moja. Naona utaepukana na haya hapa mtaani.
Sawa, kikubwa zaidi ninaomba sana baraka zako, kwa sababu ninapokwenda kule ugenini, kwenda kuishi bila ya baraka za wazazi, unakuta watu wengi sana wanafeli maisha yao kwa sababu wanakwenda kichwa kichwa bila ya baraka za wazazi. Kwa naomba sana mamangu, baraka zako ili mradi nikafanikiwe huko ninapokwenda.
Usijali mwanangu, dua zangu, baraka zangu, mimi mama yako zote ziko kwako.
Basi sawa mama, mimi nashukuru sana.
Nenda kafanye kazi, ufanikiwe mwanangu, naona utaepukana na haya mtaani hapa. Manake na mimi roho yangu itatulia.
Sawa sawa. Basi sawa, kwa kuwa kesho nadhani ni alfajiri sana tutatoka. Kwa hiyo mimi naona nikapumzike sasa, na muda naona umekwenda kweli. Acha mimi nikapumzike kidogo ili mradi niwahi kukurupuka asubuhi kwa ajili ya hiyo safari.
Haina shida mwanangu, kapumzike.
Inshallah. Kikubwa zaidi naamini tutawasiliana.
Haina tabu mwanangu. Yaani hilo tu, ondoa shaka baba.
Ndio. Basi sawa.
Kapumzike.
Usiku mwema.
Na wewe pia mwanangu, ulale uote safari hiyo. Mungu kama kaniona, kama kanisikia dua yangu. Yaani nataepukana na ule mdomo wa yule mama hapa mtaani. Kila nikipita sina raha.
Hali ya mama nimeiona. Hali yake kiukweli ni ngumu sana au mbaya sana. Ila baadaye itabidi nimfuate ustadhi wangu ili nije naye. Sawa. Naamini nikija na yeye kila kitu kitakuwa sawa, kwa sababu kwenye wawili kuna uzito kidogo. Sawa. Lakini naomba nikwambie kitu. Baadaye nitakapokuja nahitaji ubadilike kimuonekano, kimavazi. Sawa. Kwa sababu muonekano huu afu ninapokuja na ustadhi hauleti taswira nzuri. Mwenyezi Mungu anasema kwamba mwili wa mwanamke wote ni uchi isipokuwa uso na viganja vya mkono tu. Kwa maana hiyo kidini hapo ulipo uko uchi. Sawa. Baadaye nitakapokuja na ustadhi nahitaji uje kwenye mabadiliko ya kimavazi. Nashukuru sana. Baadaye nitakuja.
Haya, asante.
Naam.
Pole mama, utapona sawa? Pole.
Odi.
Karibu.
Asante.
Salamu alaikum.
Alaikum salaam, vipi hali?
Salama.
Asalamu alaykum.
Waalaikum salaam, karibu.
Asante, habari za hapa?
Salama.
Mgonjwa endeleaje?
Ajambo, karibuni.
Ah, asante sana. Kwa hiyo ndo kama ulivyoniambia. Aha. Ni mtihani. Tokea umwe na siku ngapi?
Hapa ndo kwanza leo.
Aha. Na je, mlibahatika labda kwenda hospitali yoyote kwa ajili ya matibabu vipimo?
Hapana. Tuendelea popote.
Aha. Basi inshallah, mimi nadhani tumuombe Mwenyezi Mungu. Baada ya kumwomba Mwenyezi Mungu, basi inshallah kama kuna mambo yoyote ya kisihiri kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, basi atayatoa. Kikubwa zaidi imani. Basi inshallah. Ustaz Muhsini utasoma kwa Nas kwa sauti ya kawaida, mimi nitaendeleza kutoka. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Al-Fatiha. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Bismillahir rahmanir rahim. Yasin wal Qur'anil hakim innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim tanzilal azizir rahim litunzira qauman ma unzira aba'uhum fahum ghafilun. Laqad haqqal qawlu ala aktharihim fahum la yu'minun. Inna ja'alna fi a'naqihim aghlalan fahiya al-adqani fahum muqmahun. Waja'alna min bayni aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa'aghshaynahum fahum la yubsirun. Wa sawa'un 'alayhim anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Innama tunziru man ittaba'a dhikra khashiya ar-rahmana bil ghaibi fabashshirhu bimaghfiratin wa ajrin karim. Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Bismillahir rahmanir rahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wa la nawmun lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a. Wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard Wala yauduhu hifdhuhuma wa huwa al-aliyyul azim. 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 Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Alhamdulillahi Rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ya Rabbi, tunakuomba kwa utukufu wako na utukufu wa Qur'ani hii tuliyoisoma, tunaomba uondoshe maradhi yanayomsibu kiumbe wako, anachoumwa wewe Mwenyezi Mungu mwenyewe unakijua, basi tunaomba ufanye shifaa kwa Qur'ani hii iliyosoma hapa.
Amin. Amin. Amin.
Ya Rabbi, tunakuomba fanye wepesi katika hii familia.
Amin.
Haya maradhi kama ameingia leo ama tokea mwezi ama wiki iliyopita, basi naomba Mwenyezi Mungu yatoe hayo maradhi kwa utukufu wa Qur'ani hii iliyosomwa hapa.
Amin. Amin.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Sasa pamoja na dua hili tumuomba Mwenyezi Mungu, na imani kubwa kabisa Mwenyezi Mungu hatulirudisha nyuma, kwa sababu mwenyewe ametuambia niombeni nitakupeni, basi na sisi tumemuomba. Na imani kubwa kabisa litashughulikiwa ndani ya muda mchache sana. Mimi sio jukumu langu kwenda kukuongoza, bali namwomba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ndiye atafanya tiba yake na itapatikana. Lakini pamoja na dua hii, kuna baadhi ya dawa hapa itabidi uendelee kutumia. Hii moja utatia katika maji, utakuwa unakunywa kila siku asubuhi, mchana na jioni. Lakini hii hapa pia utatia katika maji, itakuwa kila siku utakuwa unakunywa maji asubuhi na jioni, pia atakuwa anapata. Haya matatizo madogo sana kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu yeye ndo analeta shida na yeye ndo anaamua kuitoa, kama anavyosema katika Qur'ani, innama amruhu idha arada shay'an an yakula lahu kun fayakun. Anapotaka kitu ukiamua tu kuwa basi kinakuwa. Binadamu hawezi kupanga mambo ambayo Mungu kama hajayasaidia. Tumeelewana vizuri?
Haya, inshallah nashukuru Mwenyezi Mungu.
Basi inshallah mama utapona kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, wala ondoa shaka kabisa. Inshallah nadhani matekelezo ya dawa hizo usizisahau. Inshallah. Mimi nafanya kutoka tena.
Dada.
Haya, karibu, nashukuru kwa dua.
Inshallah.
Dada.
Sawa. Utapona sawa? Utapona.
Mhm.
Poa, za kushinda.
Aje basi bana. Au
Lifestyle mama.
Tangu lini? Tangu lini miaka ya kwanza? Tangu nianze kupata pata unafuu hapa na kuona tu vibela vibela au wana wageni wageni huko wanakuja huko na nini?
Ngoja nikwambie mama, bora tu ulivyonikumbusha. Mwenzako nimetokea kumpenda ustazi, kanikaa hapa moyoni. Ni kila namuona yeye. Hapa tunaongea mimi na wewe, lakini namuona yuko hapa kakaa.
Ushaanza upuuzi wako. Mimi najua unaongea cha maana, kumbe unaenda kuongea upumbavu, si ndio? Ndio maana nikakwambia yule ana majini. Tayari kashakutupia mijini, ndio kila nikikaa namwaza yeye, namfikiria yeye. Mijini tayari kashakutupia yeye. Sitaki mimi nisikie upumbavu wako kama huo.
Mama, mimi nataka niolewe na ustazi.
Ndio unamuona sasa hivi. Hapo mwanzo alikuwa anakufuatilia. Alikuwa anamfuata jini. Sasa alikuwa anakufuata wewe. Unachong'ang'ania wewe sasa hivi kitu gani? Kwa wema gani alokufanyia wewe ustazi mpaka ukamwone mtu sasa hivi?
Mama, kumbuka uzima uliokuwa nao sasa hivi ni yeye ustazi. Mimi nimezunguka kutafuta tiba yako wewe. Nimekosa. Amekuja kuponyesha yeye ustazi.
Kama kaweza kuniponya basi itakuwa yeye ndio aloniroga. Pengine ndio alomtupia hilo jini. Mimi sitaki nisikie upuuzi wako.
Mama, naomba tu niolewe na ustazi.
Bwana. Kwa hiyo bado una msimamo huo, si ndio?
Ngoja nikwambie kitu mamangu. Nataka niepukane na zinaa. Hata akinioa ustazi, matunzo nitakuletea. Sasa hivi unaona nakusaidia, lakini nikija kupata matatizo, aidha magonjwa ya ngono, ukimwi, nitakuja kusumbua wewe mamangu. Unaona sasa hivi nakusaidia miezi miwili mitatu, nikipata magonjwa. Naomba tu mamangu nisaidie. Nikubalie tu ombi langu, niolewe na ustazi.
Haya. Kaolewe. Sawa. Ruksa mama. Kaolewe, si ndio mume ulomchagua? Nakuruhusu nenda kaolewe mwanangu. Alete tu posa hapa, mimi nile, basi ndo nitaishia kula posa tu. Mwanangu kaolewe. Nilale. Acha kufikiria maisha saa hizi, maisha yetu yanaendaje? Unataka kwenda kurudi nyuma tena kwenda kujiweka tu huko. Mimi hapa atanisaidia nani?